Hello, hello, mambo vipi popote pale ambapo unaifuatilia SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kwenda kuzungumza na mwanangu nilipotezana naye muda mrefu sana, lakini sasa hivi amerejea kwa kasi kubwa sana, Brian Simba, lakini sasa hivi unaweza kumuita Uncle Guni.
Yes sir.
Zamani last time tunazungumza na Brian, hili lilikuwa sio jina lake.
Yeah, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Mabadiliko ni mengi sana. So tunakwenda kuzungumza naye na track tatu zimetoka so far.
Aha.
Kuna Temptation, kuna Uncle na kuna Saa Ingine. Track tatu, lakini ni anakuja na album yake yenye jina hilo hilo Uncle, au sio? Tutaongea mengi zaidi kuhusiana na hayo na mapya ambayo ameyaleta kwenye muziki wake, sababu ni muda mrefu na kuna mabadiliko makubwa sana. So sasa hivi una prefer uitwe nani zaidi, Uncle Guni ama Brian Simba kama kawaida? Like nini unafurahi zaidi ukisikia?
Mimi stage name yangu official ni Brian Simba, of course, lakini nickname ya sasa ni Uncle.
Okay, yeah. Oh, yeah.
Unajua mara mwisho tunakutana ilikuwa bado ni jamaa fulani. Sasa jamaa fulani ame evolve, amekuwa Uncle sasa.
Oh, yeah. Ah. Oh, yeah, nakumbuka jamaa fulani.
Yeah.
So sasa hivi amekuwa Brian Simba amemaliza chuo, si ndio?
Ndio.
Unafikiria kurejea tena shule?
Not at the moment. Not at the moment, ndio.
Okay. Lakini plans, you never know, unaweza ukaamua kwenda kuongeza zaidi.
Ndio. Of course, ndio.
So last time tunazungumza na wewe ulikuwa Mdee Music. Mengi yametokea hapa.
Ndio.
Sasa hivi bila shaka uko kwenye organization ama tuseme kampuni mpya, si ndio?
Ndio kabisa.
Okay, good. Tunaweza ukaijua?
Yeah, mimi nipo kwenye under management ya kampuni inaitwa African Network Entertainment, aka ANE au kwa kifupi ANE.
Aha. Okay.
Ni ipo based Tanzania na ni kampuni ya usimamizi wa mambo ya mziki ya wasanii.
Okay.
Yeah.
Okay. Usijisikia wewe huenda ndo kwa mtu wa kwanza au?
Ndio, currently mimi ndo mtu pekee.
Okay.
Siwezi kusema kwamba ni mtu wa kwanza, lakini currently mimi ndo mtu pekee ambaye yupo kwenye under usimamizi wa management.
Ndo mtu pekee. Okay.
Na kwa nini nimechagua kujialign na watu? Tunaona kwamba vision, unajua kadri muda unavyoenda watu tuna evolve, vision inazidi kukua.
Yeah. Yeah.
Na kwa majadiliano kati ya mimi na the good friends at ANE, tumeona kwamba this is the right vision, yani vision zetu zimealign kwa sababu picha ni kubwa, kama ukisikia mziki pia mziki ni mkubwa sana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ndio maana tu nimeamua that direction.
Okay. Back to back tracks, kuna saa ingine ndio ilianza ikaja Temptation afu Uncle, si ndio?
Yes.
Nimesikia ukuaji mkubwa sana kwenye mashairi yako, style na nini.
Ndio.
Of course Brian Simba ni mnoma siku zote, lakini naona kwamba umekuwa nimependa kwa mfano kwenye Temptation una rap umerelax sana.
Ndio.
Bado naweza kutrace inspiration ya Ngwea, ni kweli?
I mean, sure, mi nasikia sana hiyo, lakini sio kitu ambacho nikikaa nafikiria kwamba okay, now I gotta sound like this.
Yeah. Oh yeah, sure.
Unajua mziki ni hisia, na kwa hiyo ile hisia iliyonishika baada ya Mzee Black kugonga biti kama lile, I had to do something special.
Yeah. Okay. Kwenye Temptation unaonekana una sound player sana. Mzee wa Totos. Hii ndio ukweli katika maisha yako halisi mzee.
I mean, I plead the fifth. Unajua, amna, unajua kama binadamu, kama vijana, hizi ni hisia ambazo tunazipata kiukweli kabisa. Sometime tena sio vijana tu, nadhani ni watu wengi.
Yeah.
Watu wengi tunapata hizi hisia za kwamba you might have a very good partner nyumbani, lakini unakutana na kitu ambacho unasema jamani, jamani, jamani. So unajua tena. Kwa hiyo ule wimbo nilivyoutunga hata ukisikiliza haipo very conclusive. Ni kama nimeacha yani hali ielewe kwamba oya, huku tunaingia tuingie.
Yeah.
Unajua, yeah. Na hicho ni kitu ambacho nilikuwa naangalia sana kwenye uandishi wangu. Sikutaka kuonesha kwamba mawazo mimi nimeamua kuishia huku.
Yeah. Okay.
It's an open area.
Unasema iwe incognito hiyo.
Incognito. Exactly.
Hataki kujua mtu huyu. Okay. Na huyu jamaa aliimba chorus, Pablo, only one Pablo.
Only one Pabo.
Pablo, only one Pablo.
Ndio.
Well, ni jina jipya kabisa kwangu kulisikia. Lakini anaonekana ni mtu mmoja na talent zake na kama amekuwepo kwa miaka mingi sana. Huyu ni nani huyu?
Pabo ni mtu ambaye tumekutana kwenye harakati za muziki muda kidogo.
Okay.
Na nilipenda sana uimbaji wake. We kept in contact of course. Na wakati tunatengeneza hizi ngoma, jina iliyokuwa linajirudia kati ya mimi na producer Kuhusu nani aweze kuua hii ngoma, jina lililopitishwa la kwanza mara kwa mara ilikuwa ni Pabo.
Yeah.
Na bahati nzuri the boy is quick, the boy is very talented, amekuja ndani ya kama nusu saa kashanyosha ma melodies.
Okay.
Of course uandishi tumesaidiana, lakini tumetoa, kulikuwa kuna kemia immediate, ni kama tulikuwa tunaongea kila siku, unajua ndio.
Okay. Oh yeah. Ni Mtanzania.
Yeah, ni Mtanzania, ni kijana wa Dar es Salaam hapa hapa.
Nice. Kuna wasanii wengi sana hapa nyumbani Tanzania ambao huwafahamu na they are so international kama huyu jamaa, and good thing kwamba umemweka humu ndani kwenye hii ngoma. Well, Uncle Guni, hii track umepita na style noma sana.
Ndio.
Umecheza unavyotaka, umeichezea rap unavyotaka, au sio?
Exactly, ndio.
So hii ni ndo track ambayo itabeba jina la album, si ndio?
Ndio.
Okay.
Na ndio hii ndo track ambayo inabeba jina la album. Na kwa nini nimeamua iwe hivyo? Moja, naona kwa mada niliongelea, hata ukisikiza chorus inasema ma uncle tunapendaga mawezere, walionazo wanataka wenye chenchede.
Yeah.
Alafu ukiendelea kidogo inasema kwa hiyo dele inazisaka hizo cash baby. Ni sentensi tatu ambazo zinakumbatia kila kitu, au ni mwamvuli ambao kila ya mada nyingi ambazo nimezungumzia kwenye album ya Uncle. Kwa sababu ma uncle kweli tunapenda mambo yao na lazima tupambane kuyapata. Kwa hiyo it's hustle music na it's really hustle music.
Yeah.
Na kusema maweze, of course sio wote tunapenda hivyo, lakini ni kuonesha kwamba ukiona kitu unachokipenda then do everything you have to do to go get it.
Yeah. Kuna intro, kuna lyrical video, alafu kuna kama intro video.
Ndio. Exactly, ndio.
Nataka kuamini kwamba kuna official video itakuja au?
Hapana, not for Uncle.
Ah, okay.
Uncle unajua ilikuwa ni ukiangalia compared to Temptation urefu ni tofauti.
Yeah.
Uncle ina verse moja na chorus mara mbili because it's an introduction.
Oh yeah.
Ni kama kuku ease kwenye ile feeling. Ushansoma, lakini ukianza kusikiza Temptation na ngoma zinazofuata ambazo mpaka ni nyingi sana, utaelewa.
Yeah, hatari. Okay. Humu ndani so far nimesikia jina la Black kwenye Temptation, nimesikia jina lake kwenye Uncle.
Ndio.
Na amini kwamba Black ni producer ambaye watu wengi hawajafahamu uwezo wake zaidi. Amesikika kwenye nyimbo chache sana, lakini nimependa namna ambavyo alivyo produce Temptation na vile vile kwenye Uncle. Nasikia kama kuna ladha ya jazz fulani hivi, alafu mziki una sound live sana. Hii production, jamaa, I mean, big up sana kwa Black. Imekuwaje ukakutana na huyu jamaa? Kwa sababu last time ulikuwa unafanya na watu wengine.
Yeah, of course, kwenye harakati unajua mishe mjini lazima ukutane na watu wengi, na mjini bwana ni kujuana.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi Black nimekutana naye almost around the same time ambayo nilikutana na Pabo. Of course kwenye mazingira tofauti, tulikuwa studio, he was an upcoming producer na mimi nilikuwa natafuta studio time kwa kama zikaiva, so unajua lakini hatukuonana kwa muda mrefu sana.
Yeah. Okay.
Mpaka tulipoanza kufanya muziki, probably siku moja au siku mbili kabla hatujaingia studio na kujifungia kwa muda fulani ili kuweza kufanya hiki, lakini haikuchukua muda kuweza kujenga ile kemia, kuelewana.
Okay.
Tulizungumza kidogo tu kabla ya kuanza kufanya muziki, na kama vile tukasema hebu tuanze alafu tuone tutafikia wapi, na here we are.
Oh, okay. Yeah. Naiona chemistry yenu ikiwa na matokeo makubwa sana.
Ni kweli mimi pia naona hivyo hivyo.
Okay. Absolutely. Kuna tofauti gani kati ya Brian Simba na Uncle Guni?
Brian Simba kama nilivyosema, hiyo ni stage name yangu, haliwezi kubadilika.
Yeah.
But Uncle inaonyesha wapi nilipo. Mara nyingi kama umenotice, nakuwa na hali ya kama kubadili nicknames.
Yeah.
Hii issue mimi nimeipata baada ya kuangalia wenzetu huko mbele, ni kama kujirebrand ili kuonyesha intention yako.
Yeah. Sure.
Na kama ukiangalia mziki ambao nilikuwa nafanya chini ya jina jamaa fulani, unafanana na ile jina, si unanielewa?
Mieusho sana jamaa, mambo mengi.
Miaisho, miaisho, mtoto wa mjini sana, unajua bata bata nyingi. And then I had to evolve the sound.
Yeah.
Mada ninazoongelea, kwa sababu tunakuwa, huwezi kuwa stagnant. Binadamu ni kubadilika kila siku.
Yeah. Okay.
Yeah.
Uandishi wako ni top notch, very good.
katika kuandika.
I really appreciate that.
Hongera sana.
Asante sana.
Process yako ya kuandika ikoje? Iko so complicated ujifungie sehemu ama ni easy tu yani?
Man, mimi kiukweli kabisa nikwambia, siku zote nikiulizwa nijielezee my process of writing, mwenyewe mpaka leo sijaelewa.
Okay.
Yani it's chaotic. Kuna chaos kubwa sana kwa sababu moja, siwezi kukaa na niseme kwamba okay, sasa naandika. Okay, naweza, lakini ule mziki mtamu wenyewe ni kama unakufuata wewe, yani wewe mwenyewe ufikirii sana, utumii nguvu nyingi, na mziki mwingi mzuri ambao unatengeneza situmii nguvu nyingi, ni kama unanifuata.
Yeah.
Nilishai kumsikia mtu kama, nadhani ilikuwa Spike Lee na Pharrell walikuwa wanaongelea, wanasema kwamba hivi vitu vipo, sio vya kwetu, sisi ni avenues through which Mungu anapitisha uzuri na mambo mazuri kwa binadamu wengine.
Okay.
Kwa hiyo mimi ningependa kufikiria ndo hivyo.
Okay.
Lakini in terms of inspiration za uandishi, it's funny, lakini sichukulii sana kwenye hip hop.
Okay.
Nachukulia sehemu nyingine sana kwa sababu naona kuna uandishi fulani ambao ni unani interest sana.
Aha. Okay.
Kwa mfano mimi nikisikiza ngoma za watu kama Kilimanjaro Band, ushasoma, Wananjenje.
Ah, wananjenje. Okay.
It's timeless lyrics.
Aha.
Na kama ume notice, of course ni kitu tofauti kabisa na Temptation, lakini the qualities are the same. Jamaa kwa mfano kwenye ile Mama Chanja Mama Chanja, alikuwa relaxed sana.
Oh yeah.
Umeshansoma?
Yeah.
Alikuwa hatumii nguvu nyingi, ka relax kama ambavyo umetoa comment hiyo kuhusu Temptation.
Yeah.
Unajua, so exactly ndio vitu kama hivyo ambavyo unaviangalia.
Umerelax sana yani. Yeah. Hupanii kabisa mzee.
Now baby girl, I see the way unanicheki. I know you thinking Uncle Goony's interesting. Na tabasamu, are you trying to impress me? Huh? Yeah, that's tempting. Tonight I could be a baby if you let me. I know that I can make you very, very happy. I'm not pliers, but give me that Becky. Yo, 'cause you're so damn tempting. Ila ni incognito. Nobody gotta know, you know we gotta keep it simple. Ignore the tempo. I wasn't gonna say it, but yo, that dimple, that dimple.
Kingine ambacho na kikubali sana kuhusiana na wewe ni ule uwezo wa kufanya lugha mbili lakini zote zikiwa zina sound vizuri sana. Kwa mfano mtu akikusikia una rap Kiswahili anakuona kabisa huyu Tanga moja huyu Mswahili kweli kweli.
Ile yenyewe, ndio.
Unaona, of course Tanga si ni kuna asili pia au sio?
Yeah, of course, ndio. Mimi ni Watanga pure kabisa.
Unaona eh? Lakini ukiamua ku switch kupiga yai lile lenyewe, yani kutoka premium yai yani.
Yeah.
Niliongea na professor juzi anasema yai ambalo lina pilipili hoho kabisa na nini na karoti.
Na karoti nyingi sana.
Unawezaje kufanya hizi lugha mbili na zote kwa uwezo mzuri sana?
Man, mimi kitu cha kwanza, I love language.
Yeah.
Napenda sana sana tokea mimi nipo shule.
Okay.
Kwa mfano, mimi form 4 of course kufanya vibaya nilimaliza na division 2, lakini masomo niliyofaulu kuliko yote ni Kiswahili na Kiingereza.
Yeah. Okay.
Yeah. Baada ya hapo nilisoma literature na nadhani hiyo ilinijenga sana katika direction ya kujua kuchezea maneno.
Yeah. Okay.
Of course hata mapenzi ya hip hop ni kwa sababu ya jinsi watu wanavyotumia ile wordplay. Ushansoma. Na mziki wowote ambao watu wana uwezo sana wa kutumia maneno na kucheza nao, chances are nitausikiliza. Na ndio maana nimesema sipo inclined sana kwenye kusikiliza hip hop. Kwa mfano kwa watu wa mbele kama watu kama kina Amy Winehouse, kina nani, watu ambao sana.
Yeah. Unawasikiliza hao. Okay.
Umeshansoma kwa sababu wana vitu adimu.
Yeah. Oh yeah.
Ndio.
Okay.
Verse mosi, ndoto za kibosi, mpepe konki alfajiri ndo uniondole mikosi, melelewa jua la utosi, sosioni so kufosi, ukinizidi nguvu narudi na kikosi, man, mezungukwa huka na waita broski, spendi actors na kataa wenye swaga za kigosi, snapback kupunguza athari ya mionzi kwa utosi na fosi, nitoke vipi daily kabwa na misosi. No, no sleep, daily nipo macho natafuta hela kidali niende kulala nacho, ila picha kubwa ni balling kama Jadon Sancho, wallet kama inakwambia kubwa bababako.
Okay. Saa ingine ni wimbo wenye utani mwingi sana.
Ndio.
Yaani hata namna kuna sauti nazisikia za studio, yani ni mieusho mingi sana.
Ndio. Ndio.
Hii track ulirekodi katika mazingira gani? Ilikuwa ni nini kili inspire?
What's funny ni kwamba saa ingine sio track mpya sana.
Okay.
Nilitoa kwa njia ya mtandao muda kidogo, lakini Nilikuwa nimeweka kwenye tovuti ya SoundCloud tu.
Ah. Okay. Oh.
Ndio. Lakini by popular demand kila mtu alikuwa anasema bwana, ile kuna kitu pale.
Mhm. Yeah.
Kwanza kwa nini hatusikii sehemu nyingine?
Yeah.
Kwa kitu cha kwanza nikaamua ku redistribute na kushoot a brand new video ili kuipa maisha.
Video. Mwanzoni ilikuwa ina video tena.
Hapana, mwanzoni haikuwa na video.
Ah, okay.
Ndio.
Ukaitreat kama official sasa.
Ndio. Lakini the story behind kutengeneza mziki wenyewe ni kwamba tulikuwa studio.
Eh. Mhm.
Tumekaa actually, nakumbuka tulikuwa tumetoka kumaliza mishe mishe nyingine music related, mipango mingine.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tumekaa studio tumerelax, tukasema muda kwa nini tusijaribu kufanya kitu.
Okay. Mhm.
Nilikuwa na producer anaitwa Gordo na producer anaitwa Rachi na Naomi Sia ambaye pia ni msanii ambaye najua umemsikia.
Mhm. Oh, yeah, namfahamu, namfahamu.
Tulikuwa tu tumekaa studio, and as soon as Gordo started making the beat na Rachi wanashirikiana kidogo, idea ilikuja hapo hapo.
Mm. Eh.
It was almost like a freestyle, kwa sababu ndani ya kama dakika 20 tulikuwa tushamaliza wimbo mzima.
Oh. Wimbo ushaisha.
Ndio.
Oh.
Kwa hiyo it was a very nice experience. It was a very open experience kwa kweli.
Mhm.
Sio kwamba nilikuwa nimekaa nikafikiria kwamba sasa nitaanza kuandika saa nyingine nipo, no.
Mhm.
Ilikuja tu.
Umetaja Kilimanjaro Band, umetaja Amy Winehouse. Nataka nijue zaidi ya hao inspiration ya kutaka kujifunza vitu, kuexplore musically unaipata kwa watu wengine nani zaidi?
Okay, lyrically ningeweza kusema kwamba sio tu sanaa ya muziki ambayo inani inspire.
Yeah. Mm.
Kwa mfano mimi ni mpenzi mkubwa sana wa movies.
Oh.
Ndio, na hamna kitu mimi kinanipa shauku kama kusikiliza dialogue nzuri kwenye movie.
Okay.
Of course wote tunapenda magari yanalipuka nini nini, lakini ukimwangalia mtu kama Quentin Tarantino, umeshasoma, unaweza hata ukifungua macho usikilize tu anachosema kina uzito wake.
Uh-huh. Mm.
Na unajua napenda sana kutumia maneno ambayo yana uzito wake, yani kwamba sio tu kujazia.
Mm.
You know what I'm saying?
Okay.
Kwa hiyo I think that's my approach when lyrically, as far as lyrics are concerned.
Yeah. Mm.
As far as music, unajua muziki ni hisia bwana. Muziki ni hisia, na hisia inakupata sehemu yoyote.
Okay.
Unaweza ukasikia kwenye tangazo, unaweza ukasikia mtu anaimba, unaweza ukasikia mtu anapiga mluzi. I really can't track down kwamba nikikaa hivi nikifanya hivi ndo end product inatoka hivi.
Mm-hmm. So far tuna track mbili official kutoka kwenye album yako ijayo, na hii ni album yako ya kwanza.
Yes, of course. Ndio, hii itakuwa ni LP yangu ya kwanza.
Okay.
Of course nilikuwa sorry.
Mm.
Nilikuwa nina mixtape ambayo nilitoa 2016 inaitwa Masaki Theory.
Mm.
Ilikuwa ni kazi yangu ya kwanza, a body of work ya kwanza ambayo ilifanya vizuri kuliko hata nilivyodhani itafanya kwa kweli.
Yeah.
Baada ya hapo nilitoa EP mwaka 2020 inaitwa Uncle Guni.
Mm.
Ilikuwa ni EP ya track 5 na interludes 2, na pia ilifanya vizuri sana mtandaoni.
Okay. Mm.
I think around that time we were doing at least views 1000 kwa siku, kila siku, kwa miezi labda mitatu ya kwanza baada ya ile nani kutoka. Na hiyo ni kupitia tovuti ya Audiomack.
Okay.
Hapo sijasema bado YouTube, sija.
Afu enzi hizo nyi imeanza kucheza na hizo Audiomack kitambo.
Ndio.
Audiomack sasa hivi kama ndo wengi wame yeah.
Ndo kwenyewe sasa. Kwa hiyo tulikuwa mapioneer tunasema.
Mapioneer, I know. Okay.
Unajua dunia bwana ndo inapoelekea huko.
Yeah. Sure.
We are all moving digitally. Naona sana na wewe una preach kuhusu digitalization sana.
Yeah, kabisa. Yeah.
Kwa hiyo
Tumetangulia wata catch up, lakini tushajua kona nyingi.
tushafika sehemu fulani exactly.
Absolutely, yeah.
Yeah.
Very nice. So kwa hiyo ndo kuna Temptation pamoja na Uncle ndio zitakuwa kwenye album hiyo. Okay.
Ndio, hizo ndo ngoma ambazo hapana.
Saa nyingine sio ya kwenye hii. Okay.
Saa nyingine sio.
Ni project tofauti.
Ndio.
Well. Umenisikilizisha, mimi nimepata bahati, amenionjesha tu. Hazijakamilika track zote, lakini nilichokisikia bro, I say I can't wait kwako wewe pia kusikiliza mziki fulani ambao kweli wa ki-uncle, uncle.
Wakiankali kabisa.
Mziki wa ukuaji mkubwa sana. And naona kabisa kwamba hata watu wengine wakisikia, watu wa nje si wa Tanzania, wakisikia kuna namna lazima watakuwa watashangaa au kusema, kwa sababu sio mziki ambao tunausikia ukirotate sana kwenye media zetu na nini.
Okay. Yeah.
Ni mziki mkubwa sana, mzuri, Sana.
Yeah. Bwana, shukran sana.
Una lengo la Uncle, una sound hii iliyomo ni nini zaidi?
Man, mimi lengo ni kusambaza duniani, sio tu Tanzania, lakini pia sio ku exclude Tanzania, kwa sababu wasikilizaji wanajua mziki mzuri bana.
Yeah, man. Okay. Yeah.
Yes, unajua sisi tukiongea kama tukiwa tunapanga mipango kama wasanii, kichwani tuna treat wasikilizaji kama ni kuku na feed tu hivi, lakini wanajua kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba na sisi ndo Watanzania wenyewe, na kama wewe umeona ni kitu quality, nadhani kwamba watu wengi watarelate na wewe unachosema.
Kweli kweli. Hatari sana mzee.
Lakini pili, of course nataka kupanua mziki kutoka kufika huko, kwa sababu so far internally we've got it on lock. Tunajua cha kufanya. Industry yetu it's exciting, ipo very exciting, wasanii wengi wengi wako talented, na naona sasa hivi ndo muda wa kuanza kusambaa kote.
Kweli kweli.
Yeah, kwa sababu dunia sasa hivi ni kijiji, kila mtu akisikia mziki mzuri anaujua. Kwa mfano tulikuwa tunazungumza hapo nje, ukaniambia kwamba ni kitu ambacho mtu Mnigeria akisikia atakipenda, umeshansoma.
Atauliza mara mbili, yeah, kabisa.
And that's the point, sababu mziki usiwe tu wa watu fulani, mziki mzuri ni wa watu wote.
Yeah. Kweli.
Ndio.
So kuna track nyingine itatoka kabla ya album. Album nafahamu inatoka mwezi wa 8, si ndio?
Ndio.
Kuna ngoma nyingine itatoka?
Man, mpaka tarehe 16 August ambapo ndo inatoka, kutakuwa kuna mambo mengi sana hapa katikati.
Oh. Okay.
Mengi mno. As a matter of fact, kutakuwa kuna singles. Kwa mfano hata hapa tarehe 28 mwezi huu tunaachia dude jingine na video yake.
Oh. Oh, nice.
Na hicho ni kionjo tu.
Okay.
Hicho ni kionjo cha kuwa keep watu excited. Alafu baada hapo tunaendelea na makombora ya album. Kutakuwa kuna a couple of singles kabla album haijatoka, na video zake zitakuwepo.
Oh, yeah. Okay.
Tutakuwa pia tuna merchandise ambazo tumeshaanza kuzisambaza, na pia kuna mzigo wako na muhimu sana, lakini kutakuwa kuna caps, kutakuwa kuna t-shirts na nyingine nyingi.
Oh, yeah. Safi sana. Can't wait. Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo it's gonna be a very exciting time mpaka kufika mwezi wa nane.
Okay.
Yeah.
Umeshajua utakuwa na nyimbo ngapi kwenye album?
Yes, nimeshajua kutakuwa kuna nyimbo ngapi.
Okay. Yeah.
Kutakuwa kuna around nyimbo 12.
Sijui kwa nini siku hizi napenda album za aina hiyo.
Za aina gani hizo?
Kwa sababu za nyimbo chache 12.
Aha.
Kuna album moja nisikiza nyimbo 21 nilichoka. Au kwa sababu nilikuwa naisikiliza kutaka kuireview au kufanyaje. Kwa hiyo nilikuwa mbona simalizi. But I think hata ukiangalia Marekani siku hizi album wanazitoa 12, yani ndo kama namba fulani, yani huchoshi.
Ni kweli.
Ete?
Ni kweli. Nadhani kwamba pia muda wa kuweka miziki ya kujazia umepita.
Yeah, man. Yeah.
Watu wanachagua ngoma chache ili kila ngoma iwe kali.
Oh yeah. Iwe kali. Yeah.
Yeah.
Huwezi kuskip.
Huwezi kuskip. Of course wakati process ya hii album actually ilikuwa ni kwamba tulikutana na Black, tukajifungia sehemu huko, tukajifungia for around wiki 2 or give or take kama siku 10 hivi, na kurekodi mambo haya yote na mabeat from scratch.
Oh, okay. Yeah.
For most of the stuff ilikuwa from scratch. Na baada ya hapo sasa tulitoka na vitu kama tracks kama 17 hivi. Alafu tukazitrim na kufika na mzigo vitu vikali hivyo.
Yeah.
Umeshansoma. Kwa hiyo there was a lot of work in it. Na kama najua wewe ni mpenzi wa mziki mzuri na unaoelewa, na kama umeelewa sina wasiwasi wote kuhusu mapokezi kwengine, kwa sababu kilichomo.
Kabisa. Yeah. Kilichomo ni kimenifurahisha, masikio yangu yamependa sana. Nimesikia sauti ya mtoto mmoja hivi hatari. Bila shaka watoto, na nikauliza mbongo huyo, yupo tena na kaa hapo tu. Nafurahi sana kusikia hizi sauti mpya ambazo ukizitupia sehemu bana, bendera ya Tanzania iwakilisha, zinafanya rahisi kabisa. So big up sana kwa kupick vipaji vikali kama hivyo ambavyo ni vipya kabisa.
Bwana, asante sana, asante sana.
Yeah.
Na najua hiyo ni swala ambalo naambiwa sana na focus nalo kwamba situmii sana, of course na connection na wengi ni washikaji zangu, wasanii wakubwa, lakini huwa nafanya kazi na choice zangu za features zinakuwa watu wana maswali, lakini hiyo ni kwa sababu naona kwamba point sio kutengeneza mziki uwe maarufu, point ni kutengeneza mziki mzuri, kwa sababu mziki mzuri unatembea wenyewe, ushansoma.
Yeah. Yeah.
Na that is the point. Na kama ulivyosema, Huyu mdada hujawahi kumsikia, lakini umemsikia, huwezi kumfikiria mtu mwingine yoyote ambaye anaweza akakaa vile alivyokaa, and that is the point of music.
Yeah. Hatari sana. Nishakuwa shabiki pale. So Black ametengeneza nyimbo nyingi sana kwenye album hii.
Ndio, Black ana mkono mkubwa sana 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 kwenye album.
Oh. Okay.
It was very experimental kwa sisi wote, kwa ngoma zangu zilizopita mlizowahi kuzisikia, lakini pia kwa yeye production yake iliyopita ambayo mmewahi kuisikia.
Yeah.
Kwa ilikuwa ni kitu fulani exciting.
Yeah. Si, Black huyu mimi simjui huyu. Huyu jamaa sio wa wapi. Yaani alivyotengeneza huu muziki mnaosikia sio Black huyu.
Ni mpya. Bwana watu.
Ni ule mtu naomba hebu nifungulie project niamini kama wewe ndio umetengeneza hii. Nataka nijue wewe umemwonaje kwa sababu umeshafanya kazi na producer wengi, sometimes ku observe tu Black naona kama si producer wa kumchezea huyu.
Yeah, unajua mi nadhani kwamba kuna kama binadamu watu wakiongelea swala la kemia, kulifafanua labda ni kuweza kumfanya mtu awe bora kuliko.
Yeah. Yeah.
Ushansoma. Kwa beat selection yake ilinifanya sana mimi niweze kudeliver kitu hadimu sana, lakini pia kwa delivery yangu aliweza kufanya manjonjo mengi sana kwenye nani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nadhani it works hand in hand, hiyo ndo swala hilo lote la kemia, kwa sababu as you say kuna productions nyingi sana amefanya, lakini hii inaonekana ipo tofauti na nyingine.
Yeah.
Yeah.
And I think pia utayari wa mwenyewe, wewe unapenda mziki wako na utaka wewe kwa sababu una focus fulani, au sio?
Of course. Ndio, of course.
Na unajua producer ni waga anapelekwa kama remote. Mimi si mteja bwana, nipigie yale zile zetu zile. Kwa hiyo anafanya. Lakini nimependa kuona wewe na nafikiri pia umemfanya aende nini tuseme kiubunifu afanye zaidi.
Push boundaries zaidi, yeah.
Kabisa kabisa.
Yeah, nadhani huo ndo uzuri wa sanaa. Sanaa ni kupanua boundaries zao, kwamba jana nimefanya hichi, sasa kesho tufanye hichi.
Yeah.
Sio kwamba okay hichi basi ndo hicho hicho kinafaa tufanye hicho hicho.
Okay.
Kwa sababu hicho tayari kipo, sasa mnajaribu kitu kingine. Yeah.
So mi nasubiria sana Uncle album yote itakapotoka.
Bwana, shukrani sana sana sana.
Can't wait for that yani. Yeah.
Thank you very very much.
Naisubiri sana. Mimi nakwambiaje, kuna nyimbo mbili ambazo pengine unaweza kuwa umepishana nazo hujasikiliza. Nakuwekea link ya Uncle na vile vile nakuwekea link ya Temptation. Wimbo kwanza una video yake hatari sana. Huyu jamaa alifanya video nani?
Huyu anaitwa Director Ngota.
Okay. Ana touch moja hatari sana.
Director Ngota ni kijana mmoja wa Temeke huko.
Ah.
Very very creative na camera, very proactive.
Yeah.
Kwa mfano kwenye uandaaji wa video anaandaa set mwenyewe.
Yeah.
Kama ni ujenzi wa set unahitajika anafanya mwenyewe.
Okay.
Scouting ya costumes na models.
Mwenyewe.
Kwa ana hasira na kazi yake. Kwa hiyo nimeenjoy sana kufanya naye kazi.
Okay.
Ndio.
Okay. Video nzuri sana na kuwekea zote hapa. Usahau kusubscribe kwenye channel ya Brian Simba. Ukienda huko ukiwa unatazama video ukimaliza, please baki hapo kwa kusubscribe. Lakini vile vile Instagram nafahamu kuna update nyingi sana zitatokea hapa mpaka kufika August 16. So ni vyema ukaona mfuatilia Brian kujua kinachoendelea. Instagram unatumia Brian?
Kwa social media zote, ili kurahisisha, kwa social media zote Instagram, Twitter,
Oh yeah. Yeah.
SoundCloud, kote huko natumia Brian Simba underscore.
Yeah. Okay.
Na hiyo ni kwa kote kasoro YouTube, ambapo ukisearch Brian Simba unapata video zote ambazo nimefanya na channel yangu unaweza ukasubscribe, lakini ukifollow huko kwingine kwenye social media ndio utakuwa updated na mambo yote yanayoendelea, kwa sababu ni mengi sana.
Yeah. Okay. Yeah. Fanya hivyo tafadhali, na sisi tutakuwa wa kwanza pale ambapo ataachia video yake mpya, tutaiweka kwenye community pale uweze kuitazama hiyo video. Lakini subiria album yenyewe, track 12. Mimi nimekuambia mimi napenda mziki na ujua mziki. Album ya jamani hatari sana.
Bwana,
Utakuwa proud kuwa Mtanzania, kuona kwamba wow, kumbe kuna wasanii wa Tanzania wa noma hivi kama yeye, na wengine wengi. Naamini utaenjoy sana. La mwisho kabisa ungependa kuambia nini Brian?
man, nipo very excited kuwa kwenye game, kufanya hichi ninachofanya sasa hivi ni kitu cha kitofauti, ni kitu kikubwa na the vision ni kubwa sana.
Okay. Yeah.
So stay tuned, hapa ndo kwanza tunaanza mzee.
Au sio?
Stay tuned, subscribe on all my social media.
Yeah.
Hadi next time tena tutakapokuwa na Brian hapa, nimemwambia kuna watu nimewasikia kwenye album au lazima tuje tukae wote hapa tuwafahamu vizuri, tuwajue na sura zao. Pabo yetu ishamuona kwenye Temptation, lakini kuna wengine humo kwenye nimesikia kuna watu wana sauti nzuri sana mle. So wakati anafanya media tour ya album tutakuwa nao wote hapa bila shaka. And hiyo naomba iwe ahadi ambayo utaitimiza mwana.
Of course, of course.
Au sio?
Hapa ni kama nyumbani, kwa hiyo lazima tuje mara kwa mara.
Oh yeah, oh yeah. Frederick Bundala Skywalker ni jina langu. Asante, kwa heri.